Mheshimiwa Uleju, hongera kwa kampeni zinazoendelea. Leo haukuwa na maneno mengi, ni kama umetosheka vile kueleza wanayanga kwa kile ambacho umewahi kukieleza mwanzo.
Ndio. Hapana, sio swala la kutosheka. Unajua, mnapokuwa kwenye kampeni lazima utoe nafasi watu wawachanganue vizuri. Unaweza ukazungumza sana alafu watu wakasahau ulichokisema. Kimsingi katiba yetu ya Yanga kama navyosema siku zote inajipambanua. Malengo ya klabu yetu yanajipambanua. Usimamizi wa klabu ambao wanaofanya Mheshimiwa Engineer Hersi, rais wetu wa Yanga, unaeleweka. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama kamati ya utendaji, unapopata nafasi ni kwenda kutafsiri na kumsaidia rais wa Yanga. Hapo unaweza ukasema nitaenda kujenga gorofa, nitaenda kujenga hiki, nitanunua ndege, lakini kwenye katiba ya Yanga havipo, kwenye mwelekeo wa klabu ya Yanga havipo. Kwa hiyo utakuwa unadanganya. Kwa hiyo unatakiwa uingie ndani uangalie kilichokuwepo na maelekezo utakayopewa na rais ndio unaenda kuyatafsiri kwa wanachama na wanayanga kwa ujumla.
Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri, umezungumza utaenda kuunganisha muungano kutoka chini kwenda juu, kwa maana kutoka wanachama na mashabiki.
Sahihi. Sahihi.
Umeona huo mstari kuna delay, ndio maana ukasema hii ndio the target ambayo nitaenda nayo.
Siwezi kusema kwamba ni muono, lakini kama binadamu mwenye maono na akili timamu yoyote, kwa mwenendo huu wa kampeni zetu unaona jinsi gani mahusiano na ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais wetu anaupenda uende mpaka chini kwa wanachama, katikati jinsi gani umeweza kupotea. Nakupa mfano, mimi sikuwepo kwa mara ya mwisho, lakini kuna watu wameshaanza kupeana lugha si za kistaha, mara machawa, mara hivi, mara hivi. Sasa ile unaona kabisa kwamba hakuna muunganiko mzuri. Lakini kama ni kiongozi, nitakapopata nafasi ni swala la kuunganisha makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake, ili klabu yetu iweze kupata mafanikio. Kikubwa tunachokitafuta Yanga mbele, nyuma, daima mbele, nyuma mwiko, ndio tunachokitafuta. Lakini kauli ya mwisho inatoka kwa mdhamini wetu mkuu, Yanga bingwa. Ukisikia Yanga bingwa ni bingwa kwamba sasa hivi wanachama wa Yanga wote wako kwenye database na wote wamesajiliwa na wote wanajulikana. Ukisikia Yanga bingwa ni klabu ya kwanza yenye wadhamini wengi na yenye mafanikio makubwa kwa ajili ya kujenga mahusiano na taasisi zingine. Ukisikia Yanga bingwa, nafikiri leo mmeona vitu ambavyo Yanga inavileta ambavyo watu hawakuvitegemea. Kwa hiyo tunatafsiri yale maono kwa vitendo, tusitafsiri kwa maneno, kwa chuki na migongano na kutokuelewana. Yeah.
La mwisho, umetoa milioni pale, umeongezea mchango kwa wazee, mnyama afe tarehe 12.
Ni maelekezo yaliyotoka kwenye mkutano uliotangulia kwamba wagombea mwenye nacho aweze kutoa. Kwa hiyo wenzangu walianza kutoa na mimi leo nimetoa. Lakini nataka nikwambie swala la kufa mnyama kwetu sisi tunasema ni lazima, halina mjadala. Lakini la pili, sasa hivi sisi hatumwangalii mnyama, sisi tuna focus Afrika, tuna focus huko mbele kwa ajili ya kuendeleza brand ya Yanga. Mnyama hapa akipapachia papachia anapata bahati, lakini tunaendelea kuziba hiyo mianya ili tuweze kupata mafanikio na ushindi. Sasa hivi Yanga kaa mbali, kalia mbali, ni kitu cha hatari sana.
Yanga, shukrani.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Uleju, hongera kwa kampeni zinazoendelea. Leo haukuwa na maneno mengi, ni kama umetosheka vile kueleza wanayanga kwa kile ambacho umewahi kukieleza mwanzo.
Ndio. Hapana, sio swala la kutosheka. Unajua, mnapokuwa kwenye kampeni lazima utoe nafasi watu wawachanganue vizuri. Unaweza ukazungumza sana alafu watu wakasahau ulichokisema. Kimsingi katiba yetu ya Yanga kama navyosema siku zote inajipambanua. Malengo ya klabu yetu yanajipambanua. Usimamizi wa klabu ambao wanaofanya Mheshimiwa Engineer Hersi, rais wetu wa Yanga, unaeleweka. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama kamati ya utendaji, unapopata nafasi ni kwenda kutafsiri na kumsaidia rais wa Yanga. Hapo unaweza ukasema nitaenda kujenga gorofa, nitaenda kujenga hiki, nitanunua ndege, lakini kwenye katiba ya Yanga havipo, kwenye mwelekeo wa klabu ya Yanga havipo. Kwa hiyo utakuwa unadanganya. Kwa hiyo unatakiwa uingie ndani uangalie kilichokuwepo na maelekezo utakayopewa na rais ndio unaenda kuyatafsiri kwa wanachama na wanayanga kwa ujumla.
Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri, umezungumza utaenda kuunganisha muungano kutoka chini kwenda juu, kwa maana kutoka wanachama na mashabiki.
Sahihi. Sahihi.
Umeona huo mstari kuna delay, ndio maana ukasema hii ndio the target ambayo nitaenda nayo.
Siwezi kusema kwamba ni muono, lakini kama binadamu mwenye maono na akili timamu yoyote, kwa mwenendo huu wa kampeni zetu unaona jinsi gani mahusiano na ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais wetu anaupenda uende mpaka chini kwa wanachama, katikati jinsi gani umeweza kupotea. Nakupa mfano, mimi sikuwepo kwa mara ya mwisho, lakini kuna watu wameshaanza kupeana lugha si za kistaha, mara machawa, mara hivi, mara hivi. Sasa ile unaona kabisa kwamba hakuna muunganiko mzuri. Lakini kama ni kiongozi, nitakapopata nafasi ni swala la kuunganisha makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake, ili klabu yetu iweze kupata mafanikio. Kikubwa tunachokitafuta Yanga mbele, Nyuma daima mbele, nyuma mwiko, ndio tunachokitafuta. Lakini kauli ya mwisho inatoka kwa mdhamini wetu mkuu Yanga Bingwa. Ukisikia Yanga Bingwa ni bingwa kwamba sasa hivi wanachama wa Yanga wote wako kwenye database na wote wamesajiliwa na wote wanajulikana. Ukisikia Yanga Bingwa ni klabu ya kwanza yenye wadhamini wengi na yenye mafanikio makubwa kwa ajili ya kujenga mahusiano na taasisi zingine. Ukisikia Yanga Bingwa, nafikiri leo mmeona vitu ambavyo Yanga inavileta ambavyo watu hawakuvitegemea. Kwa hiyo tunatafsiri yale maono kwa vitendo, tusitafsiri kwa maneno, kwa chuki na migongano na kutokuelewana. Yeah.
La mwisho, umetoa milioni pale, umeongezea mchango kwa wazee, mnyama afe tarehe 12.
Ni maelekezo yaliyotoka kwenye mkutano uliotangulia kwamba wagombea mwenye nacho aweze kutoa. Kwa hiyo wenzangu walianza kutoa na mimi leo nimetoa. Lakini nataka nikwambie swala la kufa mnyama kwetu sisi tunasema ni lazima, halina mjadala. Lakini la pili, sasa hivi sisi hatumwangalii mnyama, sisi tuna focus Afrika, tuna focus huko mbele kwa ajili ya kuendeleza brand ya Yanga. Mnyama hapa akipapachia papachia anapata bahati, lakini tunaendelea kuziba hiyo mianya ili tuweze kupata mafanikio na ushindi. Sasa hivi Yanga kaa mbali, kalia mbali, ni kitu cha hatari sana.
Yanga Shukrani.
Asanteni sana.
Bwana Mheshimiwa Ulega, hongera kwa kampeni zinazoendelea. Leo haukuwa na maneno mengi, ni kama umetosheka vile kukueleza wanayanga kwa kile ambacho umewahi kukieleza mwanzo.
Ndio. Hapana, sio swala la kutosheka. Unajua, mnapokuwa kwenye kampeni lazima utoe nafasi watu wawachanganue vizuri. Unaweza ukazungumza sana alafu watu wakasahau ulichokisema. Kimsingi katiba yetu ya Yanga kama navyosema siku zote inajipambanua. Malengo ya klabu yetu yanajipambanua. Usimamizi wa klabu ambao wanaofanya Mheshimiwa Engineer Hersi, rais wetu wa Yanga, unaeleweka. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama kamati ya utendaji, unapopata nafasi ni kwenda kutafsiri na kumsaidia rais wa Yanga. Hapo unaweza ukasema nitaenda kujenga gorofa, nitaenda kujenga hiki, nitanunua ndege, lakini kwenye katiba ya Yanga havipo, kwenye mwelekeo wa klabu ya Yanga havipo. Kwa hiyo utakuwa unadanganya. Kwa hiyo unatakiwa uingie ndani uangalie kilichokuwepo na maelekezo utakayopewa na rais, ndio unaenda kuyatafsiri kwa wanachama na wanayanga kwa ujumla.
Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri, umezungumza utaenda kuunganisha muungano kutoka chini kwenda juu, kwa maana kutoka wanachama na mashabiki.
Sahihi. Sahihi.
Umeona huo mstari kuna delay, ndio maana ukasema hii ndio the target ambayo nitaenda nayo.
Siwezi kusema kwamba ni muono, lakini kama binadamu mwenye maono na akili timamu yoyote, kwa mwenendo huu wa kampeni zetu unaona jinsi gani mahusiano na ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais wetu anaupenda uende mpaka chini kwa wanachama, katikati jinsi gani umeweza kupotea. Nakupa mfano, mimi sikuwepo kwa mara ya mwisho, lakini kuna watu wameshaanza kupeana lugha si za kistaha, mara machawa, mara hivi, mara hivi. Sasa ile unaona kabisa kwamba hakuna muunganiko mzuri. Lakini kama ni kiongozi, nitakapopata nafasi, ni swala la kuunganisha makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake, ili klabu yetu iweze kupata mafanikio. Kikubwa tunachokitafuta, Yanga mbele, nyuma, daima mbele, nyuma mwiko, ndio tunachokitafuta. Lakini kauli ya mwisho inatoka kwa mdhamini wetu mkuu Yanga Bingwa. Ukisikia Yanga Bingwa ni bingwa kwamba sasa hivi wanachama wa Yanga wote wako kwenye database na wote wamesajiliwa na wote wanajulikana. Ukisikia Yanga Bingwa ni klabu ya kwanza yenye wadhamini wengi na yenye mafanikio makubwa kwa ajili ya kujenga mahusiano na taasisi zingine. Ukisikia Yanga Bingwa, nafikiri leo mmeona vitu ambavyo Yanga inavileta ambavyo watu hawakuvitegemea. Kwa hiyo tunatafsiri yale maono kwa vitendo, tusitafsiri kwa maneno, kwa chuki na migongano na kutokuelewana. Yeah.
La mwisho, umetoa milioni pale, umeongezea mchango kwa wazee, mnyama afe tarehe 12.
Ni maelekezo yaliyotoka kwenye mkutano uliotangulia kwamba wagombea mwenye nacho aweze kutoa. Kwa hiyo wenzangu walianza kutoa na mimi leo nimetoa. Lakini nataka nikwambie swala la kufa mnyama kwetu sisi tunasema ni lazima, halina mjadala. Lakini la pili, sasa hivi sisi hatumwangalii mnyama, sisi tuna focus Afrika, tuna focus huko mbele kwa ajili ya kuendeleza brand ya Yanga. Mnyama hapa akipapachia papachia anapata bahati, lakini tunaendelea kuziba hiyo mianya ili tuweze kupata mafanikio na ushindi. Sasa hivi Yanga kaa mbali, kalia mbali, ni kitu cha hatari sana.
Yanga Shukrani.
Asanteni sana.
Bwana Mheshimiwa Ulega, hongera kwa kampeni zinazoendelea. Leo haukuwa na maneno mengi, ni kama umetosheka vile kukueleza wanayanga kwa kile ambacho umewahi kukieleza mwanzo.
Ndio. Hapana, sio swala la kutosheka. Unajua, mnapokuwa kwenye kampeni lazima utoe nafasi watu wawachanganue vizuri. Unaweza ukazungumza sana alafu watu wakasahau ulichokisema. Kimsingi katiba yetu ya Yanga kama navyosema siku zote inajipambanua.
Malengo ya klabu yetu yanajipambanua. Usimamizi wa klabu ambao wanaofanya Mheshimiwa Engineer Hersi, rais wetu wa Yanga, unaeleweka. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama kamati ya utendaji, unapopata nafasi, ni kwenda kutafsiri na kumsaidia rais wa Yanga. Hapo unaweza ukasema nitaenda kujenga gorofa, nitaenda kujenga hiki, nitanunua ndege, lakini kwenye katiba ya Yanga havipo, kwenye mwelekeo wa klabu ya Yanga havipo. Kwa hiyo utakuwa unadanganya. Kwa hiyo unatakiwa uingie ndani uangalie kilichokuwepo na maelekezo utakayopewa na rais, ndio unaenda kuyatafsiri kwa wanachama na wanayanga kwa ujumla.
Kama nitakuwa nimekunukuu vizuri, umezungumza utaenda kuunganisha muungano kutoka chini kwenda juu, kwa maana kutoka wanachama na mashabiki.
Sahihi. Sahihi.
Umeona huo mstari kuna delay, ndio maana ukasema hii ndio the target ambayo nitaenda nayo.
Siwezi kusema kwamba ni muono, lakini kama binadamu mwenye maono na akili timamu yoyote, kwa mwenendo huu wa kampeni zetu unaona jinsi gani mahusiano na ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais wetu anaupenda uende mpaka chini kwa wanachama, katikati jinsi gani umeweza kupotea. Nakupa mfano, mimi sikuwepo kwa mara ya mwisho, lakini kuna watu wameshaanza kupeana lugha si za kistaha, mara machawa, mara hivi, mara hivi. Sasa ile unaona kabisa kwamba hakuna muunganiko mzuri. Lakini kama ni kiongozi, nitakapopata nafasi, ni swala la kuunganisha makundi mbalimbali ya vijana, wazee, wanawake, ili klabu yetu iweze kupata mafanikio. Kikubwa tunachokitafuta, Yanga mbele, nyuma, daima mbele, nyuma mwiko, ndio tunachokitafuta. Lakini kauli ya mwisho inatoka kwa mdhamini wetu mkuu, Yanga bingwa. Ukisikia Yanga bingwa, ni bingwa kwamba sasa hivi wanachama wa Yanga wote wako kwenye database na wote wamesajiliwa na wote wanajulikana. Ukisikia Yanga bingwa, ni klabu ya kwanza yenye wadhamini wengi na yenye mafanikio makubwa kwa ajili ya kujenga mahusiano na taasisi zingine. Ukisikia Yanga bingwa, nafikiri leo mmeona vitu ambavyo Yanga inavileta ambavyo watu hawakuvitegemea. Kwa hiyo tunatafsiri yale maono kwa vitendo, tusitafsiri kwa maneno, kwa chuki na migongano na kutokuelewana. Yeah.
La mwisho, umetoa milioni pale, umeongezea mchango kwa wazee, mnyama afe tarehe 12.
Ni maelekezo yaliyotoka kwenye mkutano uliotangulia kwamba wagombea mwenye nacho aweze kutoa. Kwa hiyo wenzangu walianza kutoa na mimi leo nimetoa. Lakini nataka nikwambie swala la kufa mnyama kwetu sisi tunasema ni lazima, halina mjadala. Lakini la pili, sasa hivi sisi hatumwangalii mnyama, sisi tuna focus Afrika, tuna focus huko mbele kwa ajili ya kuendeleza brand ya Yanga. Mnyama hapa akipapachia papachia anapata bahati, lakini tunaendelea kuziba hiyo mianya ili tuweze kupata mafanikio na ushindi. Sasa hivi Yanga kaa mbali, kalia mbali, ni kitu cha hatari sana.
Yanga Shukrani.
Asanteni sana.